Kuna hii story yenye watu husema ati mwanamke hawezi lisha mwanaume kama hana job. Naweza kubaliana nayo ama nikataane nayo. Kwanza nitakubaliana nayo nikisema mtu anaweza, sababu kuna wengi unasikianga mtu akisema ati bwanake alipoteza kazi na amekuwa akiprovide, amekuwa mpaka akilipa bills na stuff kama hizo, na huwezi sikia kuna ubaya ama huwezi sikia any complain. Huyo mwanaume bado acomplain na kila kitu iko sawa. Unaona? Kwa sababu nakubaliana na hivyo, mtu anaweza fanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wakati huyo mwanaume alikuwa na, kama tuseme kama wakati alikuwa na job, alikuwa anafanya, alikuwa na provide huyo mama pia, na alikuwa anamtakia good care. So kama alikuwa ameinvest kwa huyu mama, at the end of the day lazima mama ni kama kurudisha mkono. So kama amepoteza kazi, lazima amsaidie, si ndio? Lazima, hata huwezi jua kama kuna gap. Hata ni ile unasikia ukiambiwa, unajua bwana hakuangi kazi, unakaa zile za, oh, ukweli, kwa sababu bado kuna nini, kuna hiyo gap iko covered, huwezi jua kama kuna ile gap. So inaweza, I mean, ni possible. Kwa hivyo kuna hiyo mentality ya watu sema, "Ah, bibi hawezi angalia bwana kama yuko job." Ha? Lakini bwana anamwangalia. Unajua ni vizuri kujua mwanaume ndiye anafaa atakie familia yake care, si the other way round. Lakini kama kuna kitu imekuja along the way, pengine kama ni biashara yake imeenda south, kama ni job pengine imeisha, so saa zingine bibi ako job ama yake ndina biashara yake ndina inaweza fund kwa wakati huo, I think ni vizuri kwa sababu wawili ndio sababu wawili wanasaidiana, si ndio? Ndio sababu wawili wakiwa pamoja wanakuwa mtu mmoja, so wanasaidiana na life inakuwa sawa. Haya, kuna hii sasa ya haezi saidia. Unaona? Bibi haezi takia bwana care pia iko na inaweza work na ina work. Kwa nini nasema ita work na kwa nini nasema inaweza work? Kitu ya kwanza ile mi najua ni kwamba ile kitu unafanyia huyo bibi saa zile ako, saa zile uko job, saa zile unafaa umprovide, saa zile wewe ndio unatake care kila kitu. Unaona ile kitu yote unafanya ni kuinvest, una invest kwa huyu mama. Are you together? So ile kitu yote unafanya ama ile kitu yote wewe unafanya, ile kitu yote unamfanyianga kwa akili yako na kwako wewe mwenyewe unaonanga ndio mzuri. In case siku kama hiyo ifanyike, the same same kitu ndio utafanyiwa. Atakufeed tu vile ulikuwa unamfeed. Atakupea tu ile kitu ulikuwa unampea. Unaona? So si ati haswa ni kusema haezi, kwa sababu kama ulikuwa unamlisha ile ya anakula kama mtu ako jela, the same case utakula hivyo, si ndio? Na kama bado utakuwa na vile sasa ulikuwa unammaintainisha, ndio atakumaintainisha bado. Ha? Haya, ulikuwa unampea, tuseme kama kuna pia allowance, pia ata make sure amework na amekupea allowance. Ha? Lakini kama hakukukua na kama hakuna, usi expect. Hiyo naye ni, hiyo ni ukweli, usi expect sababu haitafanyika. Na ndio sasa mnaona ni kama haezi, anaweza. Haya, wewe ulikuwa unapiga hesabu ya ukimpea, hata pengine kama kila kitu yote unamfanyia, hata unamwachia tuseme kama 200. Hiyo 200 hata huwezi jua itoshi, huwezi jua hata, yani hata akipigiwa hesabu na hii uchumi, vile uchumi siku hizi inaenda ikipanda, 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 kwako unaona iko sawa. Ha? Lakini hata akikwambia hii haitoshi, unaona ai, yani hata unaingiza tumadharau ndani, unaona? Wewe hujui vile pesa kutafuta ni ngumu, hujui vile hata hiyo hata sijafanya, hujui, yani huwezi, yani hata matamshi yako yenye unamwambia inamuuma. Na wacha nikwambie, anaiwekanga kwa account. Ile siku utatereta kidogo hivi, unaona hizo maneno zako, utakuwa unakula asubuhi, lunch time na jioni. Atakuwa anakulisha, anapika ugali na nyama, alafu anakukumbusha, "Unajua hii si ya 200." Hii Ile maneno sasa ulikuwa unampea itakuwa comeback zitakuwa zinakuja wakati huo. Wakati ule uko job una provide, bado haezi ongea mingi, haezi hata ukiacha hiyo 200, hata ukiongea aje aongei, anakwambia tu itoshi. Wewe uongee vibaya, umchangie vibaya, asemi. Lakini hiyo wakati ikifika, akuwe ni yeye anakulisha, ndio sasa mnaanza kusema, "Oh, bibi haezi kuangalia, oh, haezi kulisha mwanaume kama yuko kazi." Ni kwa sababu ya zile vitu ulimfanyia pale mbele. Sasa saa hii ndio sababu anakulisha tu mwezi wa kwanza, ya pili. Kama hujapata job, ndio ile anataka kwambia, "Mimi siwezi lisha mwanaume. Mimi siwezi." Kwa nini? Kwa sababu ile time na wewe ulikuwa unamprovidea bado, yaani zile maneno bado ulikuwa unatoa zilikuwa zinamuumiza. Lakini kwa sababu wakati huo angesema, sasa saa zile naye amechukua hii hatua, saa zile sasa amekuwa pia yeye kichwa hiyo wakati, ndio utajua ujui. Ndio utajua ujui. Ha? Kwa sababu saa zingine ni vizuri pia unajua ile unammaintaisha bado ndiye atakuangalia. Na ile kitu unamfanyia bado ndiye atakufanyia. Sababu ni ana reciprocate ile mambo yenye unamfanyia. Ukimfanyia kila kitu na upendo mwingi, atalipa tu hivyo. Ukimfanyia na madharau, anajua madharau nayo. Kwa hivyo jaribu kubalance na mjaribu kuangalia, ndio mjue hao mama wanakuanga wazuri. Watawaangalia vizuri. Kwa hivyo hata kazi ikienda chini ama ukisota, bado atakuwa anakusupport. Lakini kama bado naona msupport, si ndio? Kwa hivyo angalia kwa list yako, uone umemsupport mara ngapi, uone umemuinua kiasi gani, uone umemsaidia kiasi gani, ni nini anaweza simamisha aseme yenyewe, hata kama job yako imeenda chini ama hata kama umefutwa, atakusaidia kwa sababu ulimsupport. Ha? Kwa hivyo mjaribu kuangalia, sababu kama hakuna ndio mtaanza kusema, "Oh, wanafanya, oh, wanakaa, oh, wanafanya." So napenda bado. Bye, turus.